The public conception. Gene Man is here.
Ni miaka mitatu imekwisha kupita tangu msanii Wizkid Ayo aiachie single ESSENCE ambayo ilitoka Oktoba mwaka 2020 na tayari imekwisha kuweka rekodi kubwa sana kwenye maisha yake ya kimuziki, ikiwemo kuingia kwenye nafasi 10 za juu on Billboard Hot 100, lakini pia kukaa kwenye nafasi za juu kwa muda mrefu sana kwenye chati ya kimuziki kwa nchini Marekani. So hivyo tu kupata certification kama Platinums mara tatu kwa nchini Marekani, lakini pia certification kwenye mataifa mbalimbali nje ya Afrika. Na sio hivyo tu, kukimbiza upande wa streams na kuipa push albamu yake ya Made in Lagos katika nyakati ambazo ilikuwa ikifanya vizuri sana. Sasa bado wimbo huu unazidi kutengeneza historia kwenye maisha ya msanii Wizkid Ayo, ambapo imeripotiwa na Billboard ya kuwa wimbo huu ambao ni version uliomjumuisha Justin Bieber and Wizkid, Tems pamoja na Justin Bieber kupitia ESSENCE umetajwa kuwa kwenye nyimbo 500 unashika nafasi ya 407 kama wimbo bora wa pop wa muda wote. Utafahamu ukisoma hata Wikipedia, kazi ya kimuziki inatajwa kuwa ina version ya Afrobeat pamoja na R&B, lakini sasa Billboard hapa wameutaja kuwa wimbo huo ni wimbo bora kwenye madhi ya muziki wa pop wa muda wote kiulimwengu na umeshika nafasi hiyo ya 407, na hiki bado ni kitu kikubwa sana kwenye muziki wa Wizkid, akiwa ni msanii pekee kutokea Afrika kutajwa na Billboard kwenye madhi hayo ya kimuziki upande wa muziki wa pop, na bado unakaa kwenye nafasi za juu sana kwenye nyimbo chache za wasanii kutokea Afrika ambazo zimefanya vizuri sana: ESSENCE, Love Nwantiti ya CKay, Calm Down ya Rema, lakini pia Last Last single ya Burna Boy. Hii hapa ni SnS Management.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.